Wakumbuke watoto wa shule za misingi, wakumbuke watoto wa shule za sekondari, wakumbuke walio vyuoni, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Simama peke yako, mwamba wa uzima. Yesu, wahurumie, waokoe watoto wale, okoa vijana wetu, ondoa tabia mbaya katika mioyo yao, ondoa kiburi ndani ya mioyo yao, ondoa hasira katika mioyo yao, ondoa dharau, ondoa roho ya uzinzi kwa damu ya Yesu Kristo, ondoa ulevi uliopitiliza kwa watoto wadogo. E Bwana, wametamania kulewa na kuharibu roho zao. Yesu, ondoa tamaa ya ulevi ndani yao, ondoa tamaa ya uzinzi ndani yao, katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Baba, wakumbuke watoto wetu wanafunzi, wakumbuke vijana wetu, wakumbuke mabinti zetu, katika jina la Yesu. Ondoa roho ya uzinzi ndani yao kwa damu ya Yesu Kristo. Ponya roho zao, ponya mioyo yao, ponya maisha yao kwa damu yako Jehova uliye hai, damu inayookoa. Waokoe watoto wetu, waokoe na roho ya uzinzi, waokoe na roho ya uchawi, waokoe Bwana uliye hai kwa damu ya Yesu Kristo. Nani kama wewe? Ni wewe peke yako unayeweza kuokoa Tanzania yetu, ni wewe unayeweza kuokoa kizazi hiki kikaidi. Yesu tusaidie, Yesu tukumbuke, utuhurumie watoto wako, badilisha tabia zao, badilisha mwenendo wao, badilisha e Bwana, wakutafute wewe, wakuabudu wewe katika maisha yao. Watoto wadogo waikulie imani yako, wakujue Mungu wa kweli. Yesu tusaidie, hatuna mwingine tuwezaye kusemelea kwake, tunasemelea kwako, maana wewe ndiwe Mungu wetu, ndiwe Baba yetu, ndiye uliye kamata maisha yetu, ndiye unayeweza kututunza, ndiye unayeweza kutulinda, ndiye unayeweza kutupigania, unayeweza kutufundisha tabia njema ni wewe peke yako. Unayeweza kufundisha watoto wetu tabia njema ni wewe. Unayeweza kutufundisha hata watu wazima, maana tumekengeuka, tumekuacha Mungu wa kweli, tumeziendea njia zetu. Yesu tusaidie, tuiende njia ya kwako, njia ya kwako iliyo salama, njia yenye uzima, njia yenye amani, njia yenye nguvu, njia yenye uweza. Tusaidie Bwana, hatuwezi peke yetu. Tunaomba Roho Mtakatifu aliye msaada wa karibu. Yesu, tunaomba Roho yako Mtakatifu awe ndani yetu, atufundishe kuomba, atufundishe kuacha tabia mbaya, atufundishe kusikia sauti yako, tuondolee sauti za kigeni zinazoingia ndani ya masikio yetu, tusikie sauti yako yenye nguvu, tusikie sauti yako ya upole, tusikie sauti yako ya uponyaji, tusikie sauti yako Bwana iliyojaa utukufu wako, kwa damu yako Jehova. Simama peke yako mfalme mwema, tuokoe watoto wako, tuokoe mfalme mwema, katika jina la Yesu aliye hai. Tunaileta Tanzania yetu ambayo sasa tunatarajia kuwa na uchaguzi mbele yetu. Nani asimame Bwana? Ni wewe peke yako, Simba wa Yuda. Tupiganie Bwana katika uchaguzi huu. Tunakataa roho za umwagaji damu, tunakataa kila roho za hasira, tunakataa roho za matusi, tunakataa roho za dharau, tunakataa roho za mapigano, tunakataa roho za vita. Tunaomba amani yako itawale katika nchi yetu, itawale katika chama tawala, itawale katika vyama pinzani, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa hasira, tunakataa kiburi, tunakataa dharau, tunakataa matusi, tunakataa mikutano mibaya. Yesu, simama mwenyewe. Weka amani katika mikutano, weka amani katika majadiliano. Tunakataa kila roho za umwagaji damu, roho za fitina, roho za uzushi, roho za kiburi tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Weka hekima ndani ya viongozi wetu, weka maarifa e Bwana, namna ya uchaguzi utakavyokuwa, uchaguzi wa kwetu ukawe ni wa amani, uchaguzi wetu ukawe ni wa furaha ndani ya kanisa. Baba, kaweke amani, ondoa mikando kando katika uchaguzi wa jimbo letu la Moraviani. Tusaidie e Bwana Baba, tukapate kuchagua viongozi wetu ambao ni viongozi wenye hofu ya Mungu ndani yao, kwa damu ya Yesu Kristo. Simama peke yako mfalme, ondoa umimi, ondoa umimi, lakini wewe ukaonekana ndani ya kiongozi atakayesimamishwa kwa ajili ya uongozi. Kasimame wewe peke yako mfalme wa ajabu. Tunahitaji msaada wako mfalme. Hatuwezi kuchagua sisi kwa macho yetu haya, hatuwezi kuchagua sisi Bwana, lakini wewe unaweza. Wewe umekwisha kumwona Yusufu atakayesimama kwa zamu yake wakati huu. Msimamishe mfalme atakayesimama kwa ajili ya jimbo letu la Mbeya. Simama peke yako mfalme, katusimamie katika uchaguzi huu, ukawe mwenyekiti wetu, ukawe kiongozi wetu, ukawe mtawala katika uongozi huu, katika jina la Yesu. Katikati ya utawala huu, katikati ya utawala huu wa kanisa letu, Yesu ukasimame wewe. Tuchagulie kiongozi atakayesimama, atakayekuwa na hofu ya Mungu tangu ngazi ya juu hata ngazi ya chini. Viongozi watakaochaguliwa wakawe na hofu ndani yao, wakawe na hofu ya Mungu ndani yao, wakawe na hofu ndani ya mioyo yao, wakipenda kazi yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoa upendo wa kazi ya Mungu kwa ajili ya husuda. Hapana, tunaikataa husuda ndani ya watumishi wa Mungu. Tunataka waifanye kazi yako katika roho na kweli kwa damu ya Yesu Kristo. Simama mwenyewe Bwana, tuchagulie viongozi katika taifa letu, tuchagulie viongozi katika kanisa letu, tuchagulie viongozi katika kanisa la KKKT. Simama mwenyewe mfalme mwema, ukasimame katikati yetu, amani yako ikatawale. Ondoa vurugu katikati ya uchaguzi, ondoa hasira katikati ya uchaguzi, ondoa kiburi katikati ya uchaguzi, ondoa ushirikina katikati ya uchaguzi, ondoa majini katikati ya uchaguzi wetu. Tunatamani usimame wewe peke yako uliye mfalme wa ajabu, wewe uliyetangulia kuwa mfalme wa wafalme. Yesu, kasimame wewe. Baba, simama mwenyewe katika Tanzania yetu, simama katika mipaka yetu, simama katika mikoa yetu, simama katika wilaya zetu, simama katika vijiji vyetu, simama katika balozi zetu. Simama wewe Bwana, ondoa husuda ya uchaguzi, ondoa husuda ya Bwana, ondoa tamaa mbaya, ondoa tamaa mbaya kwa damu ya Yesu Kristo. Kaonekane wewe Bwana katika uchaguzi ule, kaonekane wewe Bwana katika chaguzi zetu, kaonekane katika vyama vingi, kaonekane katika chama tawala, kaonekane katika kanisa la Moravian, kaonekane katika kanisa la KKKT, kaonekane kwa viongozi wetu. Asante kwa kuna kwenda kusimama mwenyewe, utakwenda kusimamia uchaguzi huu. Asante kwa kutakwenda kuwa kiongozi katikati ya uchaguzi huu. Asante kwa kuna kwenda kutawala. Asante kwa kutakwenda kutufundisha hata namna ya kuchagua. Yesu tusaidie, kasimame wewe. Ondoa rushwa katikati yetu, ondoa maneno mabaya katikati yetu, ondoa hasira katikati yetu, ondoa kiburi katikati yetu, ondoa kujiinua katikati yetu. Tusaidie kushuka, e Bwana, wewe ukainuke, wewe ukasimame, wewe ukaonekane katika chaguzi wetu, kasimame katika mipaka ya nchi yetu. Ondoa vita, ondoa vurugu, ondoa mpango mbaya kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Utakwenda kusimama, utakwenda kutawala, utakwenda kuonekana. Tunakataa kila roho za umwagaji damu katikati ya uchaguzi wetu. Tunakataa kila roho za husuda katikati ya uchaguzi. Tunakataa kila wanaotaka kutumia nguvu za giza kwa damu ya Yesu. Damu yako inenayo mema ikawe ni zindiko letu katika uchaguzi. Damu yako inenayo mema ikanene mema kwenye uchaguzi, ikanene mema kwenye vyama vingi, ikanene mema kwenye chama tawala, ikanene mema katika makanisa, ikanene mema kwa kila mtu mmoja mmoja, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Simama peke yako mwamba wa uzima, tunakukimbilia wewe, tusiaibike milele. Karibu utawale Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Bariki kanisa lako mahali pote wanapokusanyika kwa ajili ya kazi yako e Bwana. Baba, kabariki kanisa lako, kabariki watumishi wako, kabariki kanisa lako, kabariki watumishi wako, watie nguvu e Bwana. Ondoa ulegevu ndani ya mioyo yao, ondoa rushwa katika mioyo yao, ondoa tamaa mbaya ndani ya mioyo yao, wape kukutamani kukutana na wewe katika utumishi wao, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Simama peke yako mfalume, kabariki madhabahu yetu ya Iyunga. Baba, tunaikabidhi mikononi mwako, kaitie nguvu e Bwana, kaonekane wewe katika madhabahu hii. Baba, tunapokuja kuomba mbele ya madhabahu hii, Baba, tunatamani kukuona wewe, tunatamani kuona ukuu wako, tunatamani kuona uponyaji wako, tunatamani kuona uzima mahali hapa, tunatamani kuona afya mahali hapa, tunatamani kupokea baraka mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Simama peke yako Bwana, kajidhihirishe Bwana, kaonekane wewe katika madhabahu hii, kaonekane wewe mfalme wa ajabu, kaonekane wewe Bwana wa mabwana, kaonekane wewe mfalme wa wafalme, kaonekane wewe kimbilio letu, kaonekane wewe tumaini letu, kaonekane wewe Bwana wa vita, kaonekane wewe daktari mkuu katika madhabahu hii, kaonekane wewe Simba wa Yuda, kaonekane wewe Bwana wa vita, kaonekane wewe Bwana wa mabwana, kaonekane mwaminifu aliye hai, kaonekane kwetu katika madhabahu hii. Baba, tunapokuita tusikie Bwana, tusikie mwaminifu, ukatujibu sawa sawa na makusudi yako kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa siku ya leo, tunaiweka mikononi mwako sasa. Tunaomba utembee na sisi, tunaomba ukabariki kazi zetu kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba ukabariki watoto wetu, tunaomba ukabariki wanaosafiri, tunaomba ukabariki ndugu zetu ambao wapo katika misiba. Baba, ukawe faraja yao, ukawabariki wanaokwenda mahospitalini kuwaona ndugu zao. Baba, uwakumbuke, ukawaguse ndugu zao, ukawafungue katika mateso, uondoe katika mateso, ukawape amani na furaha. Ponya miili yao kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Yesu, atazame wengine wanasafiri sehemu mbalimbali, Baba, wote tunawaweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Damu yako inenayo mema ikaendelee kunena mema. Kanene mema mashambani mwetu, kanene mema maofisini mwetu, kanene mema tunapotembea njiani, kanene mema hata tunapozungumza wawili watatu. Baba, kakae katikati yetu, ondoa roho ya unafiki ndani yetu kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Pandikiza roho ya amani na furaha katika vinywa vyetu katika jina la Yesu aliye hai. Sante kwa utukufu wako Bwana, sante kwa mkono wako, sante kwa ushindi wako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunajiweka mikononi mwako sisi sote tunapotawanyika mahali hapa, tunaomba nguvu yako iendelee kutawala ndani ya roho zetu, katawale katika nyumba zetu, katawale humu njiani tunapotembea, katawale wewe katika vinywa vyetu, katawale mawazo yetu, katawale akili zetu, katawale ufahamu wetu. Tusaidie kukutafakari wewe tangu tunapoamka asubuhi ya leo na hata katika masaa yanayoendelea mbele yetu. Baba, tutembee pamoja na wewe, usitupite mwamba wa uzima kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa kuwa unatupenda, asante kwa kuwa unatujali, asante kwa kuwa unatuwazia mema kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Damu yako inenayo mema iendelee kutembea pamoja nasi katika jina la Yesu. Jiweke mikononi mwako. Mwema, mwema, Mungu wetu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema, yu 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 mwema. Bwana Yesu asifiwe. Naona muda wetu umeendelea sana, kama hata sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kwenda kumshukuru Mungu ambaye ametupa ibada ya siku ya leo iwe kama ilivyo. Shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, iwe ibada kama alivyoipanga Mungu ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi mshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka yako. Utamwambia sadaka yako umeleta kwa ajili ya nini? Utamwambia Mungu, wewe ndio unayejua. Mimi sijui umemletea Mungu wako kwa ajili ya nini. Kwa nini umekuja mbele za Mungu? Unajua wewe umekuja mbele za Mungu kusemelea nini? Kumwambia nini? Kumshukuru nini? Basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu wote tukapate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, Mfalme mwema, kimbilio letu, msaada wa karibu, wewe ambaye unatupenda kila kuitwapo leo. Asante Bwana kwa uzima uliotupa, asante kwa afya uliotupa, asante kwa watoto wetu ambao wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali, wamekuwepo katika nyumba zetu, umewasafirisha salama. Tunakushukuru Bwana. Ndio maana tumekuja asubuhi ya leo, tumewahi tukushukuru Mfalme, tukisema asante kwa uzima na afya uliotupa. Asante e Bwana kwa ajili ya watumishi wako ambao umewapa kazi kuifanya katika sehemu mbalimbali. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya damu yako inayonena mema juu yao. Wabariki watumishi wetu, watie nguvu, endelea kuwapa moyo wa kuendelea kukutumikia wewe, wasikate tamaa e Bwana kukuabudu wewe, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bariki utumishi wao, bariki huduma uliowapa ndani yao kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakwenda kusogeza sadaka zetu mikononi mwako e Bwana. Tunahitaji msaada wako. Wengine wanahitaji uponyaji, wengine wanahitaji baraka, wengine wanahitaji uonekane katika maisha yao. Baba, kila mmoja anahitaji la kwake. Baba, tunahitaji msaada wako sasa. Wenye kuhitaji kuponywa wakapate kuponywa, wenye baraka wakapate kubarikiwa. Na katika shida mbalimbali e Bwana, utukumbuke mwamba wa uzima. Kaponye familia zetu, kaponye nyumba zetu, kaponye ndoa zetu, kaponye maisha yetu. Kwa kupitia sadaka hii e Mfalme mwema, kalifungue kanisa lako. Na zaidi e Bwana, kafufue kazi yako ndani ya mioyo yetu. Tusikate tamaa kukuabudu wewe e Mfalme, tukuabudu wewe peke yako, maana ndiwe Mungu wetu, ndiwe Baba yetu uliyeumba mbingu na nchi. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tawala siku ya leo, katawale kazi zetu, kabariki maisha yetu, ukatupe riziki yetu siku ya leo sawa sawa na makusudi yako. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunajiweka mikononi mwako. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba uponyaji wako, tunaomba nguvu yako itembee pamoja nasi e Bwana. Tusaidie tusipungue kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tusaidie Baba tusichoke, tusaidie Mungu wetu, tuwezeshe, tuimarishe wewe. Tusaidie Bwana, tushike na mkono wako. Tusaidie Bwana kutembea na wewe katika maisha yetu. Tusaidie tutembee pamoja na wewe Baba, tusaidie.
Tusaidie tusikate tamaa. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai tunajikabidhi mikononi mwako. Kabariki sadaka zetu, kabariki maisha yetu, kabariki kazi zetu, kabariki ndoa zetu, kabariki mashamba yetu, kabariki mazao yetu, kabariki ofisi zetu, kabariki mfalme mwema. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai tunaliweka taifa letu mikononi mwako. Kwa kupitia sadaka hizi Baba, usamehe viongozi wetu pale wanapokosea. Kwa kupitia sadaka hizi Baba, utukumbuke, utuangalie kwa upya. Kwa damu ya Yesu Kristo tutie nguvu watoto wako katika jina la Yesu aliye hai. Tunajikabidhi mikononi mwako sisi pamoja na sadaka zetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.